Nasikia siku hizi wanasema kwamba mchumba asikukoseshe mume, yaani boyfriend asikukoseshe mume. Okay, anyways, mwanamke akifikia level ya kutumia hii kauli, manake ni kauli ya mtu ambaye ana option nyingi, ni kauli ya mwanamke ambaye hajatulia, ana wanaume zaidi ya wawili, watatu, wanne, kwa sababu huwezi ukawa na boyfriend wako, huwezi kuwa na mchumba wako unasema eti na wewe upo kwenye wale ambao wanasema mchumba asikukoseshe mume, manake huyo uliokuwa naye mnapotezeana time, eh? Ni kitu ambacho sio sawa. Yaani hii kauli ya kwamba, na wanawake ni washauri, wanawake ambao mnajielewa, msiendane na hizi kauli za kijinga. Hizi kauli ni za wanawake ambao wameshindikana. Unajua kuna wanawake ambao wameshindikana, hawawezi kukaa kwenye mahusiano. Kwa hiyo wao wanaona bora tuwe wengi tu ambao hatupo kwenye mahusiano. Bahati nzuri ukishapata mahusiano yako ukaona yamenyooka, usifatishe fatishe mikumbo ya design hii, kwa sababu itakukosti kwa sababu wewe hujashindikana, wewe una maadili, wewe una nidhamu, una malezi mazuri, una hofu ya Mungu. Kwa hiyo usiruhusu milango mingine ambayo inakuja kuvunja mahusiano yako ambayo yako serious, kisa vitu vidogo vidogo na una ushauri wa kipumbavu kama huo. Hakuna ushauri wa hivyo, yani hakuna ushauri kwamba eti huyo mchumba uliokuwa naye anakuchelewesha, yani kwamba wewe kwa kama upo kwenye uchumba uwe na option nyingi, na ni kauli ya wanawake ambao wapo after money. Sababu kama una mchumba wako eti mchumba akukoseshe, kwa sababu ili mtu akuoe lazima mpitie kwenye uchumba ama kwenye hiyo boyfriend, stage ya boyfriend and girlfriend. Sasa inakuwaje unasema eti boyfriend asikukoseshe mume ama mchumba asikukoseshe mume? Manake wewe upo kwenye uchumba na mtu ama una mtu wako bado unawasiliana na watu wengine, kwa hiyo unatangatanga unatafuta mume, alafu mwanamke atafuti mume, mwanamke ndo anatafutwa na mwanaume, yani mwanaume ndo anatafuta mke. Mwanamke wewe unatulia utafutwe na mwanaume. Yaani ukiona mwanamke anatoa kauli ya kwamba mchumba asikukoseshe mume, huyo mwanamke kwanza ana udhaifu, alafu hajiamini. Yaani wewe kwanza unatafutaje wanaume, eh? Hivyo unadhani wanaume wanatafutwa, eh? Ah, mwanamke ndo anatafutwa. Kwa hiyo wewe tulia, ukishatafutwa ukaona kabisa huyu mwanaume kanyooka, olewa naye, lakini usiwe na ile options kwamba ah, ngoja niendelee kutafutwa, ngoja niendelee kutafutwa. Itafika wakati it will be too late, my friend.